Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, leo ni siku nyingine tena ya tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2021. Karibu tena kwenye michezo, kipindi ambacho kinakupa wasaa kuweza kupata kufahamu nini ambacho kimejiri. Lakini kwa siku hii leo ikiwa tunaiangazia timu ya Taifa Stars, lakini pia bado tupo kwenye maombolezo ya kifo cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye tayari ameshapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Lakini kwa siku hii leo nipo na mchezaji mkongwe, unaweza kusema mchezaji mkongwe kwa sababu bado mpo mnalitumikia taifa la Tanzania kwenye masuala ya soka. Nadhani jina langu naitwa Almanus Mwasenga, naye kuletea mazungumzo haya moja kwa moja na Bakari Malima Jembe Ulaya. Kuna mengi sana ya kufahamu, endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Hii ni The Judges TV ambayo inakujia kwa wakati huu. Naam, pole na majukumu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, naona mambo naona vijana hapa kama na
Niko na vijana wangu hapa. Tunataka ujue kuwatengeneza vijana, ujue kama mchezaji wa zamani, ujue niliona ngoja nijaribu kuwasaidia vijana angalau tuanze kuutengeneza msingi wa soka letu huku chini. Ndio maana nikaamua kuanzisha hiki kituo kwa ajili ya kuwasaidia vijana kuanzia huku chini waelekee huku juu wanapotaka kwenda kucheza mpira.
yani, ni vijana wa kiume tu au ni umeiunda kama ni academy moja ambayo inahusisha vijana wa kiume au kuna wa kike pia?
Hapana, hapana, kwa sasa hivi ni vijana wa kiume tu wa umri wa miaka 17 na umri wa miaka 20. Ila baadaye huko labda Mwenyezi Mungu atakapotujalia na tutakapopata labda ufadhili tunaweza sasa tukaanza kuwatengeneza hata vijana wa kike, lakini kwa sasa hivi tunadili zaidi na vijana wa kiume wa miaka 17 na miaka 20.
Ndio, naona wanasema samaki mkunje angali mbichi, kwa hiyo umeamua kuanza kuwanoa wakati bado vijana. Nadhani moja kwa moja turejee kwenye hili swala ambapo Watanzania kwa hivi sasa tupo kwenye maombolezo ya mheshimiwa, kifo cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye alikuwa na nafasi kubwa sana ya kusapoti michezo kwa nchi yetu. Moja kwa moja hebu tuangazie kwa namna jinsi ambavyo alikuwa karibu na wanamichezo, mchango wake. Yani tunaweza kusema tuzungumzie mchango wako kwa upande wako ambao umeuona kwa mheshimiwa ulikuwa ni upi?
Ujue kwanza kabisa mimi kama Mtanzania, nchi yetu imepata pigo kubwa sana kwa kuondokewa na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Kwa kweli alikuwa ni bado mtu tunamtegemea sana katika hili taifa letu. Na ukija ukaangalia labda kwa upande wangu mimi kama mwanamichezo, Magufuli alikuwa ni mtu muhimu na amekuja yani kipindi muafaka ambacho yani Watanzania tunahitaji tupige hatua katika michezo. Sasa kuna vitu ambavyo yani vilikuwa vimeshaanza kuonekana kwamba tunapoelekea tunaelekea sehemu nzuri. Sasa ujue kuondoka kwake kwa kweli yote tunaweza tukasema yani ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kila nafsi itaonja umauti, lakini Mheshimiwa Magufuli bado kama mie mwanamichezo tulikuwa bado tunamuhitaji sana. Kuna baadhi ya vitu vilikuwa vimeshaanza kubadilika sababu ya Mheshimiwa Magufuli.
Ndio. Pengine labda kitu gani ambacho kitakufanya mkumbuke Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kile ambacho amekifanya kwa miaka 5 hadi umauti unamkuta?
Ujue kwanza uwepo kwake madarakani Mheshimiwa Magufuli, kila mtu alikuwa yuko serious kwenye sekta yake. Na ukija ukaangalia ujue sekta ya michezo kuna muda ujue ilikuwa inayumba yumba sana yani. Na miaka mingi ujue toka sisi kipindi hicho tunacheza, watu walikuwa wanaingia kwenye sekta ya michezo baada labda ya kufeli huko walikokuwa, wanaona sasa twende kwenye sekta ya michezo, twende tukapige pesa. Walikuwa hawana nia njema ya kuja kuendeleza mpira, lakini uwepo wa Magufuli uliwaondoa wapigaji wengi sana kwenye michezo yani, ukawaacha watu sasa ambao wako serious na michezo. Ndio maana unakuta yani kwa mara ya kwanza tulibahatika kwenda kwenye michezo ya nani ya AFCON, alafu ujue tumekuja kwa sasa hivi timu zetu karibia zote zinashiriki mashindano ya kimataifa. Alafu ukija ukaangalia mheshimiwa, ukija ukaangalia kama sio rais wa pili, nadhani anaweza akawa ni rais wa kwanza kama kumbukumbu zangu haziko vibaya, ni Ali Hassan Mwinyi ndo aliweza kukifanya kitu kama hicho, kushiriki yani kuingia uwanjani Timu zetu za vilabu zikiwa zinacheza kwenye ligi. Maana nakumbuka mheshimiwa ameingia kwenye mechi ya ligi, Simba ilikuwa inacheza na Kagera, alafu akaja akaingia kuna mechi ya Simba na Yanga. Aliingia pale Benjamin Mkapa. Sasa ni vitu ambavyo yani ukija ukaangalia unaona kabisa kwamba huyu mtu alikuwa yuko serious kwa ajili ya Watanzania wapate wanachokitaka yani.
Umezungumzia kwamba alikuja kwenye mechi dhidi ya Kagera ambapo ilikuwa ni rasmi kuanza kuonekana kwamba anasapoti michezo. Nadhani hata ukikumbuka kwenye mechi ya kati ya Simba na Yanga alikuja akiwa amevaa jezi yenye rangi mbili upande wa Simba na Yanga.
Mbili, Simba na Yanga.
Unaona, na pia alizungumza kwamba yeye sio mshabiki wa Yanga wala Simba, ila ni mshabiki wa timu ya taifa.
Sasa ndio.
Labda hii inaleta picha gani, inaleta taswira gani kwa viongozi wengine wanaokuja?
Kinachotakiwa ujue kwa sasa hivi ni kumuenzi kwa yale aliyokuwa akiyafanya. Maanake ukija kaangalia ameshaialika timu ya taifa mara mbili pale Ikulu. Sasa ukija kaangalia unaangalia huyu ni mtu wa aina gani yani. Pamoja ujue wa Tanzania wengi walikuwa hawajamuelewa kwamba walikuwa wanachukulia kwamba huyu sio mtu wa michezo, lakini kile kitendo ujue cha kuialika timu ya taifa Ikulu mara mbili, alafu ameshamuita bondia wetu ambaye alishafanya vizuri kwenye michezo ya kimataifa Mwakinyo, alishamuita Ikulu. Ni mtu ambaye alikuwa yani kila sekta anataka yani watu wapate kile wanachotarajia. Sasa yani nadhani hata ujio wa Mheshimiwa Samia, bahati nzuri ni mlezi wa baadhi ya vilabu vya wanawake. Sasa nadhani anaweza akafata nyayo za Mheshimiwa Magufuli yani.
Ndio, ni kweli kumekuwa na baadhi ya viongozi umeona wapo kwenye timu fulani. Kwa mfano Kikwete anafahamika kwamba yupo kwenye timu fulani kwa upande wa Yanga, lakini ni mpenzi mkubwa wa basketball.
Basketball.
Amelionyesha kwamba yeye ni mpenzi mkubwa sana kwenye michezo ya basketball. Anyway, tuachane na hilo kwa sababu unajua neno lako la faraja kwa Watanzania kwa kipindi hiki ambacho tupo kwenye maombolezo ya bado siku ngapi tayari, licha kwamba siku ya tatu leo toka mheshimiwa apumzishwe nyumba yake ya milele.
Kwanza inachotakiwa tujaribu kumuenzi kwa yale aliyokuwa akiyataka Mheshimiwa Magufuli. Maana nakumbuka ujue kuna kauli yake moja alishawahi kuizungumza kwamba Simba na Yanga zinatuchelewesha. Na hiyo kutuchelewesha si kwa nia mbaya, kutuchelewesha kwa kuwa ujue Simba au Yanga inapocheza na timu za nje watu wanaegemea upande wa timu za nje badala ya kuutanguliza utaifa mbele. Sasa nadhani ili kumuenzi mheshimiwa inatakiwa sasa hivi Watanzania wabadilike. Kwamba Yanga inapocheza na timu ya nje inatakiwa watu wote wawe kitu kimoja. Simba inapocheza na timu ya nje wanatakiwa wawe ni kitu kimoja. Manake ujue ufanyaji wao vizuri wa Simba na Yanga ndicho ambacho yani kinachotufanya Watanzania tuzidi kupiga hatua na tupate nafasi nyingi zaidi kimataifa. Maanake ukija ukaangalia kwa sasa hivi Simba na Namungo wanashiriki mashindano ya kimataifa. Sasa tutakapoungana kama Watanzania kuzisapoti hizi timu, kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kufanya vizuri na tukapata nafasi 4 za kuiwakilisha nchi kimataifa. Sasa ni kitu ambacho yani Watanzania inabidi yani tuchague, yani tuendelee na utofauti wetu au tuungane tupate nafasi nyingi zaidi za kuwakilisha kimataifa.
Ndio, asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, kwa wakati huu ambapo unatutazama kupitia chaneli yetu online, lakini cha msingi ni kwamba usisahau kusubscribe. Tulikuwa tunazungumza na Bakari Jembe Malima, Jembe Ulaya. Ndio alikuwa anaelezea namna jinsi ambavyo mheshimiwa kwa yale makuu ambayo ameacha. Nadhani tutaendelea kumuenzi kwa makuu ambayo ametuachia, kwa ambayo makuu ametukuka. Nadhani yapo mengi sana sana sana. Leta hamasa kwenye michezo hadi vilabu vikubwa kama Simba na Namungo tunaona wanaliwakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa huko nje ya nchi. Lakini naweza nikasema ni fursa pekee kwa hivi sasa. Nadhani msimu ujao tunaweza kushirikisha vilabu vinne vitakavyoshiriki michuano ya kimataifa. Nadhani tumezungumzia kwa upande wa mheshimiwa. Turudi kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Nyie ni moja ya wachezaji ambao mlikuwa mnaitumikia timu ya taifa. Pengine moja kwa moja tuangazie kwenye mashindano ambayo yamemalizika siku ya jana, ambapo Taifa Stars tunashindwa kufuzu kwenda kushiriki michuano ya AFCON ambayo itafanyika kule nchini Kameruni. Nadhani kiujumla michuano ilikuwaje?
Michuano mimi naweza nikasema ilikuwa sio mibaya sana, ilikuwa mizuri, ila nadhani kuna sehemu tulikuwa tumefeli kidogo. Maana ukija kaangalia ile game na Guinea ambapo yani ilikuwa inatakiwa angalau tupate hata draw Tumekuja kupoteza ile game dakika za mwisho sana. Sasa nadhani inaweza ikawa ni umakini tu wa wachezaji wetu kutokutambua huu muda umebaki muda gani na tunachotakiwa tufanye kitu gani. Ila nadhani kikubwa yote kwa yote tumeshatolewa mashindano ya AFCON, hatuna tena chetu. Kwa hiyo kinachotakiwa nadhani ni kujipanga kwa ajili ya mashindano yajayo. Na ujue sisi wa Tanzania kitu ambacho kinachotukwamisha, nasema ujue hatutaki kutengeneza mpira kuanzia huku chini. Ujue mimi na uhakika kama watu wakiamua kutengeneza mpira kuanzia huku chini, hii michuano yani nadhani yani ni kila mwaka tunaweza tukawa tunashiriki yani. Tofauti na ujue tunavyokwenda sasa hivi yani tunakwenda tu kama kwa kubahatisha tu. Unakuta yani wachezaji wetu wengi tunakuja kuwashtukia age imeshakwenda. Sasa unakuta vitu vingine hata ile misingi ya mpira wanakuwa hawajapitia. Ndio maana unakuta yani kila mwaka tunakuwa tunabakia tu. Ilikuwa kidogo tufuzu lakini tumeshindwa. Lakini kama wangekuwa wamepitia katika hii misingi ya soka kuanzia huku chini, nadhani haya mambo yangewezekana yani kuwa tunafuzu mashindano yoyote yanayokuja mbele yetu yani.
Kim Poulsen anaenda amechukua mikoba ya Etienne Ndayiragije ambapo tumeona amecheza michezo kadhaa. Amecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Kenya, lakini pia amecheza mchezo dhidi ya Guinea, mchezo wa tatu amecheza dhidi ya Namibia. Pengine labda utofauti wao upoje kutokana na jinsi ambavyo bado tunaona kama timu bado haipati matokeo jinsi ambavyo Tanzania tulikuwa na matarajio makubwa.
Kwanza kabisa mimi naweza nikasema kwa Kim Poulsen, kwanza mimi yani ni muumini wake sana, ni kocha ambaye ni muumini wa soka la vijana. Kitu labda kinachotakiwa kwa Tanzania au TFF, mimi na shauri labda wangejaribu kwanza kumpa nafasi atengeneze kwanza timu zetu za vijana. Atengeneze kwanza timu zetu za vijana ili angalau hii miaka inayokuja tuanze kufanya vizuri. Tofauti ujue na sasa hivi kwa hii timu kubwa tuliyompa, katika soka lolote inaweza likawezekana, lakini ukija kaangalia kwa wachezaji tuliokuwa nao sasa hivi timu yetu ya taifa, umri umeishia kwenda. Yani umri umesha kwenda, tupende tusipende. Sasa wakati mwingine ujue kuja kufanya vizuri inaweza ikatuchukua muda sana. Tofauti kama mimi nasema kama tungempa wigo mpana wa kututengenezea kwanza timu za vijana ambazo yani kwa baadaye ndio tunaweza tukaja tukaona matunda yake, tofauti na sasa hivi yani.
Kumekuwa na dauti kubwa sana kuhusiana na performance ya Mbwana Samatta ambayo wamekuwa wanasema kwamba akija kwenye timu ya taifa haoneshi performance ile ambayo watu wa Tanzania wanatarajia mchango wake kuwa mkubwa zaidi. Pengine unalizungumziaje hili kwa kiki ambacho kinaendelea?
Mbwana Samatta ujue ni kijana wetu, tunampenda kama Watanzania, lakini ukija kuangalia kwa Mbwana Samatta hata ujue alipokwenda kule Uingereza, ujue kuna baadhi ya Watanzania walikuwa wanapiga kelele kwamba anabaniwa. Lakini ukija kuangalia kwa Mbwana Samatta performance yake kwa sasa hivi imeshuka. Imeshuka, performance yake iko chini, alafu hata ukija kuangalia ile kasi yake imepungua. Sasa nadhani ujue na umri na kwenyewe umeshaanza yani kama kumtupa mkono. Sasa ilichokuwa inatakiwa, mimi naweza nikasema si mbaya akatafuta sehemu muafaka ya kwenda angalau kuanza moja ili arudishe yale makali yake tunayoyatarajia. Lakini kwa sasa hivi ukija kaangalia Mbwana Samatta si yule wa miaka 7, miaka 5 iliyokwisha. Kwa sasa hivi performance yake imeshuka sana.
Ndio, pengine labda kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, tumeshindwa kufuzu kwenye michuano ya AFCON. Tuangazie kwenye upande wa kundi ambalo wamepangwa na timu Madagascar, Mauritania, DR Congo. Nafasi yetu unaionaje kwenda kushiriki michuano ya kombe la dunia?
Kwenye soka lolote inaweza likatokea, lakini mimi kwa sasa hivi kwa kweli nafasi yetu mimi naweza ujue ndio hivyo yani, ujue Watanzania huwa hatupendi kuelezana ukweli yani. Nafasi yetu ni finyu sana yani, nafasi yetu ni finyu sana. Ndio maana nikatoa ushauri kama kukiwa kuna uwezekano tujaribu kujipanga kwa ajili ya michuano inayokuja, sio mbaya yani. Kwa hii michuano nadhani yani nafasi yetu ni finyu sana yani.
Kwa nafasi yetu huioni kabisa.
Sioni kabisa. Na ukija kaangalia ujue wachezaji wengi sawa wanajitahidi, lakini ukija kaangalia umri umeshaanza kuwatupa mkono. We tujaribu kuangalia hata ligi yetu hapa ya hapa ndani. Wachezaji wengi wanaoongoza kwa magoli Wachezaji wengi ni wachezaji wa kigeni. Sasa ukija ukaangalia wachezaji ambao tunawategemea kuja angalau kuja kulipambania taifa letu kwenda huko kwenye michuano mikubwa, wanakuwa ni wachezaji wa kawaida tu kwenye vilabu vyao, na ndio tunakuja kuwapa nafasi timu ya taifa. Sidhani kama kuna kitu ambacho wanaweza wakafanya cha maajabu yani.
Umezungumzia kwamba wachezaji wa kigeni wamekuwa wakiongoza kwenye magoli. Na maana itimisi kwamba ujio wa wachezaji wa kigeni imekuwa ni kuwadhoofisha wachezaji wazawa au imekuwa?
Hapana, mimi sijasema kwamba umekuja kuwazoofisha. Yaani kama mimi ingekuwa ni uwezo wangu, sema ujue tatizo la wachezaji wetu wa Kitanzania si wapambanaji. Manake nilikuwa na uhakika ujio wa wachezaji wa kigeni ulikuwa yani unatakiwa uwaamshe wachezaji wetu wa Kitanzania, wao na wenyewe kama wao wapambane. Sema wachezaji wetu ujue wengi wa Kitanzania ni wachezaji ambao wanalizika mapema sana. Maanake ukija ukaangalia wachezaji wetu yani tuchukulie mfano kama Kagere, au tuchukulie mfano kama wachezaji wa kina Saido, wanakuja hapa eji imeshakwenda, lakini wachezaji wetu vijana hawaoneshi ile kiu ya kupambana angalau kuchukua nafasi ya Kagere au kuchukua nafasi ya Saido. Sasa ndio unakuta hivyo vitu wakishaingia hizi timu kubwa, ameshapata noa yake, ana kibanda chake, basi anakuwa ameridhika, anajua maisha yameishia pale yani. Ndio unakuta yani mpaka hata kwenye timu ya taifa wachezaji wanakwenda wanakuwa wameshalizika, hawana tena ile kiu ya kutoka hapo walipo wapige hatua yani.
Ndio, neno lako la mwisho kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania.
Sasa hivi nadhani yani ni kupambana, alafu labda mimi labda kwa hawa vijana wetu sasa hivi kama ukiwa kuna uwezekano sasa hivi wajaribu kupambana kutafuta malisho nje ya nchi, tofauti na jinsi wanavyoridhika hapa. Ujue kazi ya mpira ni kazi ya muda mchache. Sasa wasirizike kusajiliwa na hizi timu kubwa. Hizi timu kubwa umefanya kazi zaidi ni miaka yako 6, 5, 8. Lakini utakapopata nafasi ya kwenda nje ya nchi, ukipata yako hata miaka 2, 3, 4 kwa nje ya nchi, nadhani yani unaweza ukaja ukatengeneza maisha yako hapa mpaka ya baadaye, baada ya soka maisha yako yakakuendea vizuri, tofauti na sasa hivi wasiriziki yani.
Sawa sawa. Asante sana. Huyo ni Bakari Malima Jembe Ulaya akielezea hisia zake kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo imeondoshwa ama imefurumushwa kwenye mashindano ya AFCON. Wameshindwa kufuzu na sasa kibarua kinachofuata ni kuelekea kwenye mashindano ya kufuzu michuano ya kombe la dunia. Nadhani timu ya taifa ya Tanzania imepangwa na vilabu na timu kutoka ni Mauritania, Madagascar, DR Congo. Je, nafasi yetu naiona? Yeye ameongea mtazamo wake, asema nafasi yetu ni finyu sana. Nadhani huyu ni mtu ambaye analifahamu soka la Tanzania na analielewa. Mimi sina la ziada kutoka hapa katika mazungumzo yetu. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nilikuwa nakuletea mazungumzo haya. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva.